Wa min al-akhta, na miongoni mwa makosa ambayo tunayoyafanya sisi tunaosali, musabaqatu limami fi rukui au sujudi, ni pale mtu anapoamua kumtangulia imamu katika kurukuu au katika kusujudu. Wa hadha khata'un shani'un, na ili ni kosa ambalo ni baya na ovu. Jaa tahdhiru minhu, imekuja tahadhari juu ya kosa kama hili, bali imekuja onyo kali juu ya jambo kama hili. Leo namkuta mtu imamu amesema Allahu akbar, hajafika katika kurukuu, yeye ashamtangulia imamu, anamwambia mimi nakusubiri hapa. Imamu anasema sami Allahu liman hamida, imamu hajasimama, yeye ashasimama. Imamu anasema Allahu akbar, watu wanakwenda kusujudu, yeye ashamtangulia imamu katika kusujudu. Haya ni makosa ambayo yanafanyika kwenye misikiti mingi, yanafanyika katika zama zetu kama hizi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ama yakhsha ahadukum idha rafa'a ra'sahu qabla al-imami, je, hivi haogopi mmoja wenu pindi anapoinua kichwa chake kabla ya imamu ya kuinua kichwa chake, an yaj'ala Allahu ra'sahu ra'sa himarin, kukijalia Mwenyezi Mungu kichwa chake kiwe ni kichwa cha punda. Allahu akbar. Haogopi mmoja wenu wakati ameamua kumtangulia imamu akainua kichwa chake kabla imamu ya kuinua kichwa chake, Allah akakigeuza kile kichwa chake kiwe ni kichwa cha punda. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kuyafahamu haya. Sijui ni wangapi mpaka sasa wamegeuzwa vichwa vyao ni vichwa vya punda. Kwa sababu gani? Kwa sababu makosa haya yamekithiri na yanafanyika kwa wingi katika zama zetu hizi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea, au yaj'ala Allahu suratahu, au kujalia Mwenyezi Mungu umbile lake surata himarin, liwe ni umbile la punda au liwe ni umbo la punda. Lakini leo maal asafi shadid, watu wamesimama imara kuyafanya makosa kama haya, na sijui kwamba mtu ana haraka kiasi gani. Kwa sababu gani? Hana uwezo wa kutoa salamu mpaka yule imamu atoe salamu, ndiyo swala yake na yeye imekwisha. Sasa unakimbizwa na kitu gani, ndugu yangu katika imani? Hadithi hii kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 691, Muslim kaipokea kwa nambari 427, Sheikh Albani kaisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 623. Waqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika si vinginevyo amewekwa imamu kwa ajili ya kufuatwa imamu. Hili ndilo lengo la imamu, amewekwa imamu huyu, lengo wale ambao wako nyuma ya imamu wamfuate yule imamu katika kuswali kwake. Fa idha kabbara fakabbiru, pindi imamu yule anapopiga takbiratul ihrami, Allahu akbar, na wewe maamuma nyuma ndio watakiwa upige takbiratul ihrami, Allahu akbar. Ndiye anaporukuu imamu na nyinyi mnatakiwa mrukuu. Wa idha qala samia Allahu liman hamida, na pindi imamu anaposema samia Allahu liman hamida, faqulu, semeni na nyinyi maamuma, rabbana walakal hamdu. Wa idha sajada fasjudu, na pindi imamu anaposujudu na nyinyi ndio mnatakiwa msujudu. Wa idha salla jalisa, na pindi imamu anaposwali kwa kukaa, pindi imamu imemtokea dharura Akaona labda anahisi kisunzi, amepoteza nguvu katika mwili, akaona bora aswali kwa kukaa. Fasallu julusan ajmaun, swalini mukiwa mumekaa maamuma wote. Unaona umuhimu wa imam shekhe. Lakini watu shekhe, haya ni makosa ambayo tunayoyafanya, inakuwa ni mtihani. Mtu katika sala yake hana utulivu, hana khushuu. Haya ni makosa ambayo yanatusababishia matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 734. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2357.